Na product namba 3, ndugu mtazamaji, ni pamoja na Brewer's Yeast. Brewer's Yeast ni aina ya amira ambayo unaweza ukaitengeneza hata nyumbani. Bwana, hii kitu inapambana na uzee kwa kiasi kikubwa sana. Kama unataka kujua namna ya kutengeneza Brewer's Yeast nyumbani, basi ni vizuri ukatafuta kwenye YouTube au ukaandika Brewer's Yeast kama unavyoona spelling hapo. Tunashauriwa upate kijiko kikubwa kimoja cha chakula kwa siku, unakuwa unaweka kwenye chakula chako. Itakusaidia kupambana na uzee kwa kiasi kikubwa, kwa sababu inaenda kuimarisha mifupa, ngozi, mishipa ya fahamu na kadhalika. Na product namba 4, ndugu mtazamaji, ni pamoja na pollen. Pollen ni nzuri sana kwa ajili ya kupambana na uzee na kutufanya tuendelee kuonekana vijana wadogo. Pollen ni chamvua ambayo inatokana na maua ambayo tunayapata kwenye miti mbalimbali. Mara nyingi nyuki wamekuwa wakitumia sana pollen katika kutengenezea asali. Kwa wale ambao wana mizinga, ukiangalia vizuri kwenye mizinga unaweza ukakuta sehemu fulani kuna zile chamvua au unakuta zile mabaki za maua au za chamvua ambazo nyuki wameshatengeneza asali tayari wakaweka pembeni. Zile ukizizoa au ukizichukua vizuri alafu ukazisaga vizuri ukapata unga wake, ukatumia kama majani yako ya chai kwenye chai yako aidha uji wako kila siku, itakusaidia sana kupambana na uzee. Ni natural products kwa ajili ya anti-aging. Lakini pia jaribu kutafuta hizo chamvua ambazo zinatokana na miti yale ambayo yanatuzalishia matunda, baadaye ukayakausha, ukayasaga, ukapata unga, yatakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mara nyingi makampuni mengi yanayozalisha food supplements au vidonge lishe wamekuwa wakitumia hizi product au hizo pollens katika kutuletea au kututengenezea product za aina mbalimbali, na tunazinunua kwa bei kubwa. Na product namba 5 ni pamoja na matumizi ya vitamin C, ascorbic acid. Ni vitamins ambayo ni muhimu sana katika kupambana na uzee. Kama unataka uweke mwili wako kuwa vizuri, iwe fiti, pendelea sana kutumia vitamin C. Vitamin C inapatikana kwenye vitu ambavyo vina asili ya uchachu uchachu, au tunaweza tukasema kwenye jamii za citrus fruits kama machungwa, malimao, maboflo, machenza na kadhalika. Hivi vitu mara nyingi vinaweza vikaonekana vina uchachu mdomoni au vinaweza vikaonekana vina asidi kabla vijaingia katika mwili wa binadamu, lakini baada ya kuingia katika mwili wa binadamu vinabadilika na kuwa alkaline. Kwa hivyo zinabadilishwa haraka sana katika mwili wa binadamu. Na vitamin C ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia mishipa ya moyo, lakini pia inasaidia ngozi kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo unapotumia vitamin C mara kwa mara itakusaidia sana kuepukana au kuchelewesha uzee. Unaweza ukatumia tunda aina ya kiwi, raspberry, strawberries, hizi zote zina vitamin C kwa kiasi kikubwa. Lakini group lingine ambalo pia linaweza likapambana na uzee ni pamoja na group la vyakula vya antioxidants. Group hili ni pamoja na jamii za matunda pamoja na mboga za majani kwa kiasi kikubwa. Hivi vyote ni antioxidants. Pia tunapata phytochemicals, yani kemikali fulani ambazo ni nzuri katika mwili wa binadamu ambazo zinaweza zikapambana na magonjwa kwa kufuatana na rangi fulani fulani ya matunda. Au product namba 7 ambayo ni nzuri sana kwa kupambana na uzee ni pamoja na beta carotenes. Ni aina ya vinyilishe ambayo inapatikana kwenye jamii za carrot, maboga. Unapotumia carrot au unapofanya carrot kuwa mpenzi wako, au spinach au boga au blackberries na vitu vingine ambavyo vina vitamin A kwa kiasi kikubwa, itatusaidia kuweka ngozi kuwa na mng'ao mzuri na kuondoa madhara ya mwanga wa jua ambayo inatupiga kila siku. Kwa hiyo itatufanya tuepukane na uzee wa mapema. Lakini product nyingine ambayo pia itatusaidia hasa kwa upande wa ubongo, yani mental health, kuweka afya ya ubongo kuwa vizuri, ni pamoja na hewa safi. Kama unapendelea kukaa sehemu ambayo kuna hewa safi, itatusaidia kuepukana na sonona, inatusaidia hata kuepukana na kukata tamaa. Kwa niaba ya utafiti, inaonekana kuwa hewa safi inaweza ikatufanya tuweze kuishi miaka mingi au tukaepukana na uzee, kulikoni kupata hewa chafu muda wote, hasa carbon dioxide Ambayo mara nyingi inatokana na magari au tunaita smoke cars na vitu kama hivyo. Mara nyingi vitu vinaweza vikatufanya ukapata madhara kwenye mfumo mbalimbali wa organs. Lakini kitu kingine ambacho kitasaidia ubongo wetu kukaa vizuri na memory kukuzwa kwa kiasi kikubwa ni pamoja na mlozi au almond. Almond ni nzuri sana kwa sababu ina contain mafuta aina ya omega ya 3 ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo. Unaweza ukatumia pia ginkgo biloba. Ni mmea ambao ni mzuri sana kama inavyoonekana kwenye picha hapo katika kukuza kumbukumbu, na hii inaweza kukufanya ukaonekana kijana ingawa umri umeenda. Lakini pia unaweza ukaambatanisha na mafuta ya samaki, unaona, ambayo ina omega ya 3 na 6 au 9 pia itakusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pale kuna DHA pamoja na EPA ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo. Kwa hiyo itafanya uwe na kumbukumbu siku zote. Lakini kitu kingine ambacho kitatusaidia kuweza kuchelewesha uzee au kutufanya tuonekane tuko bomba pamoja na kwamba umri utakuwa umeenda ni pamoja na matumizi ya mmea unaoitwa St. John Wort. Mmea huu ni nzuri sana kwa ajili ya ashes, yani kukata tamaa pamoja na depression, yani huzuni au kama una msongo wa mawazo, penda kutumia mmea huu. Na mmea huu nimefanya utafiti nyanda za juu kusini inapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Na kitu kingine ambacho inaweza kukuza kumbukumbu pamoja na kuweka memory yetu kuwa vizuri ni pamoja na matumizi ya soya. Soya ina faida kubwa sana katika mwili wako. Soya inayo phytochemicals nyingi sana. Kwa mfano, ina kitu kinachoitwa lecithin. Lecithin ni mafuta ambayo inatokana na soya, lakini pia lecithin inayo phospholipids ambazo hizi kiujumla zinahitajika katika tishu na seli zetu ili ziweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia inayo choline ambayo inatuzalishia acetylcholine ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya utendaji kazi mzuri wa neurotransmitters, kuweza kusafirisha mawasiliano katika ubongo vizuri bila shida yoyote. Kwa hivyo endapo utapendelea kutumia soya, basi kwa niaba ya utafiti inaweza ikachelewesha uzee na ikakufanya uwe na kumbukumbu iliyo imara. Lakini pia inaenda kusupport hypothalamus pamoja na pituitary glands au tezi ya pituitary kuweza kuzalisha hormones ambayo inahusika na stimulation au msisimko katika mwili wako. Endapo utatumia soya kwa kiasi kikubwa, itakusaidia sana kupata msisimko hata katika umri mkubwa, na tendo la ndoa litaenda vizuri sana. Na bidhaa nyingine ambayo itatusaidia ni pamoja na kutumia mimea fulani fulani. Mimea hizi ni pamoja na mmea unaoitwa valerian. Lakini pia kuna passion flower au maua yanayotokana na passion. Unaweza ukachukua maua ya passion, unayakausha. Baada ya kuyakausha, unayatwanga, unapata unga wake, unatumia kama majani yako ya chai. Itakusaidia sana.